Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM zaidi ya 50 kutoka kata ya Minepa, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro wametishia kurudisha kadi za chama hicho endapo jina la mtiania udiwani aliyeshinda kwenye kura za maoni Bwana Malugu Manoso kutorudishwa. Wakizungumza wakiwa katika ofisi za CCM mkoa wa Morogoro, wanachama hao wamesema kuwa wameamua kusafiri zaidi ya kilomita 200 kutoka katika ofisi za kata hizo hadi ofisi ya CCM mkoa wa Morogoro ili kupata majibu kwa nini mtiania aliyeshinda hajapewa barua ya utambulisho, badala yake amepewa mshindi wa nafasi ya pili.
Kilichotuleta hapa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni jambo moja. Tarehe 4 mwezi wa 8 tulifanya uchaguzi wa kura za maoni kumchagua nani mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi atupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Minepa. Sisi kama wanachama tuliamua kumpitisha kwa kishindo ndugu Malugu Manoso ndio apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa udiwani mwaka huu 2025. Cha kushangaza, siku ya jana tarehe 16 tunapata taarifa kwamba mgombea aliyoshinda kura za maoni kwa kishindo amekatwa jina lake, ameitwa mgombea nafasi alioshika nafasi ya pili, ndio ametangazwa kuwa akachukua barua ya kumtambulisha kwamba yeye ni mgombea halali wa Chama cha Mapinduzi. Tukapata taharuki kama wanachama, kwa nini hili jambo lifanyike hivyo? Tukaona hapana, tukawasiliana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya, wakasema ndio huyu mtu tumemkata. Kwa sababu gani? Hakuna sababu za msingi. Hususan tuliwasiliana naye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Ulanga. Majibu ya kutosha hatukuwa naye. Tukawasiliana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa ambaye leo ndio tupo hapa, akasema kwamba mimi jambo silifahamu. Kata ya Minepa niliwauliza viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya, je, kata ya Minepa ina ugogoro wote kuhusu uchaguzi? Wakasema hapana, na viongozi wote wao wote wagombea wote wamesaini vizuri kwamba uchaguzi umekwenda vizuri, hakuna shida. Sasa hii tatizo liko hapa, wananchi wanalalamika kwamba mmekata jina la Malugu ambaye ndio alioshinda kulisha jina la mtu namba 2 la bwana Joshua. Ikaonekana kwamba majibu ya kutosha ndani ya viongozi wa wilaya hawana. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Minepa tumeamua kuchanga nauli zetu ili tuje kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa kujiridhisha tupate majibu ya kina. Je, mmefanya fanyaje mpaka kutengua jina la mtu aliyoshinda kumpa jina mtu namba 2? Ikaonekana tumefika hapa usiku, tumelala hapa, tunatafuta kwenye simu hawapatikani, tunatafuta kwenye simu hawapatikani. Tukaona hapana, ubora tutafute nguvu sasa ya kuwatafuta waandishi wa habari ili tutoe ili kero zetu ili zifike sehemu husika.
Kisa cha kufika hapa kama sisi wanachama, tarehe 4 uchaguzi wa kura za maoni za madiwani na wabunge, kata yetu ya Minepa alipita Malugu Manoso. Tunashangaa jana tarehe 16 anatangazwa Joshua. Imekuwa kuwaje tangazo Joshua na huku Malugu Manoso alishapita kwa kishindo kikubwa? Na taarifa ya mkoa katika wilaya ya Ulanga ilikuwa haina mgogoro wowote, ila katika kata ya Minepa ilikuwa haina mgogoro wowote. Aliyoshinda kwenye kura za maoni amepita. Sasa tunashangaa diwani wetu wamesema amekatwa. Kivipi? Kwa hiyo wilaya wao wanaweza kutengua dhidi ya mkoa? Kwa hiyo tunachokiomba hapa, diwani wetu sisi tunamtaka Malugu Manoso. Huyu Joshua sisi hatumtambui.
Sasa hili jambo limetushika taharuki. Kuna utofauti gani kati ya wilaya na mkoa? Kama mkoa ni wakubwa, wametoa tamko kwamba mshindi ambaye alishinda kwa kata yake huyu ndo ambaye anatakiwa ateuliwe. Sasa tukifuatilia kupitia tamko la mkoa, ni kata 11 tu ambazo zenye changamoto na zimetajwa, zikiwemo maeneo ya kwetu kule wilaya ya Malinyi, tarafa ya Mtimbira, kata Mtimbira yenye changamoto hiyo. Sasa kwenye wilaya yetu ya Ulanga sisi hakuna changamoto hii, inakuwaje achukuliwe mtu wa nafasi ya pili? Tulijaribu kuuliza wilaya, lakini majibu ya kutosha akawa hajapatikanika. Tukajaribu kuuliza ofisi ya mkoa chama, naye ofisi majibu ya kutosha hayajatulizisha. Tulichoamua sasa, wanachama wote hawa wanapoona hawa na wengine wapo nyumbani wametukabidhi kadi zao hizi, kama hawatupata majibu ya kutosha huku tulikuja ofisi ya mkoa ya chama, basi tuwakabidhi kadi ili tubaki bila kadi na bila chama.
Lakini sisi kama wanachama tumesema hivi, msimamo wetu huu mmoja kwamba tunamhitaji Malugu. Kama Malugu hatarudishwa jina lake, sisi kama wanachama tunasema hivi, hatutakubali kuungana na Chama cha Mapinduzi kata Minepa. Tutawaachia chama chao na kadi tumekuja nazo, kwa sababu tuingia wengi sana, lakini kulingana na bajeti ya usafiri sisi tuliojitoa, tulio kuamua kujichanga changa nauli zetu kuja hapa mkoani, ndio tumekuja zaidi ya 50. Lakini kuna wanachama wengi sana walitamani kuja msafara huu, lakini bajeti imekuwa ngumu. Kwa hiyo tunazungumza hivi, viongozi wa mkoa Lakini bila kusahau viongozi wa taifa, katibu wetu Makala asikilize kilio cha kata Minepa kwamba sisi kama wanachama tuna uchungu sana. Kwa nini huyu kiongozi ambayo kiongozi wa wananchi, diwani wa wananchi amekaa miaka 5, amefanya maendeleo makubwa, viongozi wachache wanaamua kumkataa, wanamkata jina lake.
Kwa upande wake, mtiania aliyeshinda nafasi ya kwanza katika
Kama kawaida ya chama chetu, baada ya kufanya kazi ndani ya miaka 5 niko diwani 2025, kama kawaida ya chama tulirudi kwa wananchi tena, tukaanza mchakato tena upya. Mchakato ule ulifanyika ngazi ya matawi na ngazi ya kata mpaka wilayani. Kwa maana hiyo kamati ya siasa ilikaa kupendekeza zile fomu ambazo nilijaza kwamba ninafaa. Kamati ya siasa iliniteua nafaa, wilaya iliniteua nafaa, mkoani walikuja kuchuja ninafaa. Kwa hiyo zile taarifa zilirudi kwetu, tukaingia sasa kwenye mchakato wa kura za maoni. Kura za maoni mimi tarehe 4 nilishinda, nilipata kura 174 dhidi ya mpinzani wangu alipata 168. Lakini pia pale tuliachia tena chama mchakato tena, wakarudia tena mchakato kuanzia ngazi za kamati ya siasa kata, wilaya pamoja na mkoa. Kwa maana hiyo, baada ya kuangalia ule mchakato kwamba labda alipita na rushwa, haikuonekanika. Alipita kwa makosa gani? Haikuonekanika. Kwa hiyo tarehe jana tarehe 16 ndo taarifa sasa zikaja kwamba jina langu limetenguliwa. Kwa baada ya kusikia taarifa hizo nilimpigia katibu wa wilaya. Katibu wa wilaya aliniambia jina lako limetenguliwa, limerudi la pili. Sasa nikajiuliza kwa vigezo gani, hajanipa vigezo vyovyote vile. Sasa ndo wanachama sasa wakapata taharuki mpaka wakaja. Kabla ya kufika hapa tulianza kupiga kwanza simu mkoani, tulimpigia mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, walisema watalifuatilia. Sasa wanachama taharuki hiyo wakaamua kuchanga nauli kuja kwenye sehemu ambako halmashauri ilikaa ya mkoa, na wakafika hapa. Sasa mpaka sasa hivi tupo hapa, lakini kwa mujibu wa katibu sasa hivi tumempigia simu, amesema amesimamisha hilo zoezi la uchukuaji wa barua kwa ajili ya kuja kujitambulisha kwa mtendaji wa kata, yani kwa ajili ya kuchukua fomu ya serikali. Kwa hiyo sisi tupo mpaka hapa na tuna imani sasa taarifa zetu zitafika mpaka mkoani. Tuna imani na katibu wa taifa, tuna imani na mwenezi msemaji wa chama taifa. Kwa hiyo hili watalisikia. Kula zamani niliongoza, sikuwa na aina yoyote ya kosa au rushwa, sikuwa nayo.
Akizungumza kwa njia ya simu, katibu wa CCM mkoa wa Morogoro Baranuru Ngereja amesema chama hicho tayari kimekaa vikao vya kihalali, hivyo suala la kushinda kwenye kura za maoni haihalalishi kupewa barua ya utambulisho.
Ziko baadhi ya kata ambazo watu wameongoza kwa kura na hawakuteuliwa. Mpaka sasa hatujateua kwa mujibu wa vikao na maelekezo kutoka juu, hatujaelekezwa nani atapeperusha bendera kwa kata hiyo ya Minepa. Kwa sababu jambo lao limewasilishwa makao makuu kwa ajili ya uamuzi. Kwa hiyo wasubiri, tufanye kazi kwa miemko, tunafanya kazi kwa utaratibu.
Ni kweli.
Vikao vinaamua, si kwamba tunaamua kwa mashinikizo ya watu.
Ndiyo.
Sisi tunachokifanya ni yule ambaye wananchi wanamhitaji. Unaweza akaongoza kwa kura za maoni, lakini kuongoza kwa kura za maoni haina maana kwamba sasa chama kinampa dhamana moja kwa moja.